Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu kwa uongozi mzima wa East Africa, yani East Africa Radio na East Africa TV, kwa kutambua mchango wetu kupitia taasisi ya Flaviana Matata Foundation ambao tumekuwa tunajishughulisha na watoto, kazi za watoto wa kike kwa ukaribu zaidi mashuleni. Na tunavyojua changamoto ni nyingi sana ambazo zinamzuia mtoto wa kike kwenda shule. Lakini mojawapo ambao ni kubwa ni swala la taulo za kike. Wasichana kama alivyosema alinitangulia wanamisi siku 3 hadi 5 ambao ni takriban siku 60 kwa mwaka kutokana tu na ukosefu wa kumudu gharama za upatikanaji wa taulo za kike. Sasa tumeamua kuunganisha nguvu zetu taasisi zote mbili ili tuweze kuwafikia wasichana wengi zaidi, na lengo ni kuwafikia wasichana at least 5,000 kwa mwaka huu, na kiasi chochote kama alivyosema dada, kiasi chochote unachoweza kuchangia, hata kama ni kuweza kumstiri mtoto wa kike ili aweze kubaki shule kwa mwezi mmoja ni 6,000, kwa mwaka mzima ni takriban 45,000, angalau mtoto apate taulo 15 mpaka 18 kwa mwaka. So tunawakaribisha sana Watanzania wote, haijalishi hata kama uwezi 6,500, namba zimetolewa ambazo kwa upande wa CRDB wanaweza kufanya transfer kwenye bank accounts, lakini vile vile kuna namba ambayo ya miamala unaweza ukatuma. Na hii naomba nitoe changamoto kwa vyombo vingine vyote vya habari. Hii sio kitu cha East Africa peke yake, ni kitu cha kila mmoja wetu. Naomba ni wa challenge wengine vyombo vya habari wakiwepo Clouds Media Group, kakaangu Josefu, tunategemea mchango wako. Naomba ni mchallenge kakaangu na rafiki yangu Majei kupitia EFM, tunategemea mchango wako, lakini vile vile Wasafi Media, rafiki yangu Diamond, yani Nasibu, naomba tushirikiane wote kwa pamoja ili kumwezesha mtoto wa kike aende shuleni na kubaki shuleni. Lakini vile vile wasambazaji wengine wote wa taulo za kike, makampuni ni mengi sana sasa hivi, ushindani ulioko sokoni naomba tuweke pia kwenye hili ili tuwezeshe watoto wa kike wengi zaidi. Lengo letu ni watoto 5,000, lakini kiukweli tunaweza tukafanya zaidi kama kila mmoja ataweka nguvu na kulibeba ili kama la kwake. Sio jambo la Flaviana Matata Foundation peke yake wala jambo la East Africa. Na mimi na challenge timu yangu ya Lavi, tunategemea mchango wenu mkubwa kwenye hili kwa sababu tunajua tunatoa taulo za kike bure kila mwezi shuleni na tumeweza kuwafikia mwaka unafika Julai in a month time kuanzia sasa hivi tu, lakini tumeweza kuwafikia watoto 2093 ambao wanapata taulo za kike bure kila mwezi. Na ambacho napenda kuhusu na mthamini, tunajua watu wana utamaduni wa kutoa mara moja, lakini hawa watoto ni watoto wenye uhitaji. Ukimpa mwezi mmoja, mwezi unaofuata anahitaji pia. So ni commitment ya mwaka mzima. Kwa kifupi tunawakaribisha Watanzania wote, umri wote, jinsia zote. Swala la hedhi sio swala la mtoto wa kike peke yake, ni swala letu wote. Kwa hiyo tumthamini binti, tumwezeshe aweze kubaki shuleni.
Kituo namba 1 kwa vijana Tanzania cha East Africa Television na East Africa Radio tumewaita leo kuwatangazia kwamba tunaingia ushirikiano na taasisi ya Flaviana Matata Foundation na kampeni yetu ya Namthamini kwa mwaka huu 2021. Makubaliano haya ambayo tunaelekea kutia saini leo au kuingia mkataba pamoja na Flaviana Matata Foundation leo yanalenga kuongeza nguvu ya upatikanaji wa taulo za kike kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wa kike nchini Tanzania. Na mwaka 2017 ambapo East Africa TV na East Africa Radio kwa pamoja tulianzisha kampeni hii ya Namthamini, ambapo ilikuwa na lengo la kuchangia taulo za kike kwa wanafunzi wenye uhitaji ambao wako shuleni. Hii ni baada ya tafiti nyingi kuonyesha kwamba wanafunzi wengi nchini hukosa masomo kati ya siku kutokana na ukosefu wa taulo za kike wanapokuwa katika siku zao za hedhi, na wanafunzi wa kike wanaokosa masomo kwa wastani wa jumla ya siku 60 za masomo kwa mwaka wanapokuwa katika hedhi kutokana na kukosa taulo za kike za kujisitiri. Kwa hivyo East Africa TV na East Africa Radio tangu tumezindua kampeni hii ya Namthamini mwaka huu 2017, ambapo sasa ni karibu miaka mitano, tumefanikiwa kuwafikia zaidi ya wanafunzi 11,000 nchini Tanzania na katika zaidi ya mikoa 15 nchini na kuwapatia taulo za kike kwa wao kujisitiri kwa mwaka mzima.
Kwa hivyo tunapenda kuchukua nafasi hii kuomba Watanzania wote ambao mnatazama kwa muda huu kushirikiana nasi katika kampeni hii, ikimaanisha East Africa TV na East Africa Radio pamoja na Flaviana Matata Foundation, kwa kuchangia taulo za kike ama pedi au fedha ili kuweza kumsaidia mtoto wa kike kupata elimu bila vikwazo vyovyote na hatimaye kufikia malengo yake. Na jinsi ya kuchangia, tuna namna mbalimbali ambazo unaweza ukashiriki katika kampeni hii kwa kuchangia. Kwa wale ambao wanaweza kufika ofisini kwetu kwa urahisi zaidi, mnaweza mkaleta mchango wenu wa pedi au fedha hapa ofisini kwetu ambapo ni ofisi za East Africa TV na East Africa Radio, eneo la Mikocheni, eneo la viwanda. Lakini pia unaweza ukatuma mchango wako kupitia akaunti yetu ya benki ambayo ni akaunti ya benki ya CRDB ambayo ni namba 0150 431 938 200 ambayo ina jina la Namthamini. Lakini vile vile kwa wale ambao tuna siku hizi mawasiliano miamala mingi tunaifanya kwa njia ya simu, basi mnaweza kutuma mchango wako kwa kupitia namba yetu ya simu ya namba ya malipo ya Selcom Mastercard ambayo ni pay namba yake ni 6057 9851, na yenyewe itakuletea jina la Namthamini. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unaweza kuwa umesaidia mtoto wa kike na kumweka shuleni. Na mchango unaweza ukaanza kwa shilingi 6,000. Ukichangia kuanzia 6,000 tu unakuwa umemsaidia mtoto walau kwa mwezi mmoja kumfanya asikose masomo yake. Kwa hiyo kama unaweza kuchangia kuanzia shilingi 6,000 utakuwa umesaidia mtoto mmoja hapa nchini Tanzania na kumtoa kwenye ile hofu ya kukosa masomo kwa sababu tu anapokuwa kwenye hedhi anakosa taulo za kujihifadhi.
Ila wanakuwa na washirika tofauti kila mwaka.
Yes.
Kwa hiyo mwaka huu wameamua kushirikiana na sisi Flaviana Matata Foundation, ndio maana wakasema wadau wengine pia wanakaribishwa kwa mwakani na miaka inayokuja. Kwa hiyo kila mwaka wanakuwa wanaangalia nani wa kushirikiana naye.
Kwa kampeni Namthamini tangu imeanza tumekuwa pia tukishirikiana na serikali, ambapo tumekuwa tukiwasilisha mikoa ambayo tunatamani sisi kwenda kuifikia kutokana na takwimu mbalimbali zinavyoonyesha sehemu zenye uhitaji zaidi, na pia serikali pia kwa ushirikiano pamoja na sisi wanatupatia mikoa ambayo tunaweza kuifikia kutokana na uhitaji ambao unahitajika zaidi kwenye yale maeneo. Kwa hivyo mikoa mpaka sasa hatujaamua exactly ni mikoa gani tunaweza kuifikia, lakini tuko katika mchakato pia wa kuchagua mikoa ambayo tunaweza kuifikia. Na kama tutaweza kufikia lengo, pengine tunaweza tukafikia mikoa mpaka 10 kwa mwaka huu. Kwa hiyo ni kiasi tu cha sisi kuweza kufikia lengo ili tuweze kufika mikoa ambayo tunaona kwamba tunaweza tukaifikia. Hatuwezi kuifikia Tanzania nzima, lakini tumejaribu kuangalia maeneo ambayo yana uhitaji zaidi, sio kwa maana mengine hayana umuhimu au hawahitaji huo msaada, lakini tumejaribu tangu tumeanza, tumejaribu kwenda kwenye mikoa tofauti tofauti na hatujabaki kwenye mikoa fulani tu. Kwa hivyo itategemea na mwaka huu mwamko utakavyokuwa, na vile vile kwa ushirikiano wa serikali tutafahamu hapo baadaye ni mikoa gani hasa tunaweza kuifikia. Na kuhusiana na makubaliano ambayo tumeingia na Flaviana Matata Foundation, huu naweza kusema ni mwanzo, na makubaliano yetu ni katika kuhamasisha kwa pamoja, yeye kama Flaviana Matata Foundation na sisi kama East Africa TV na East Africa Radio, kwa kutumia nguvu zetu tulizonazo wote kwa pamoja kuhamasisha jamii yetu ya kwa pamoja kuwa na utaratibu au kujenga tamaduni ya kuweza kusaidia mabinti ambao wako shule wenye uhitaji. Na mwisho wa siku lengo ni kupata suluhu endelevu. Sio kwamba tu kila mwaka tutakuwa tunachangia, lakini tunaamini kwamba iko siku tutafikia suluhu endelevu. Kwa hiyo naamini with Flaviana Matata Foundation, nadhani ni mwanzo, tutaendelea kushirikiana nao pengine kila mwaka unavyokuja kwa ajili ya hili, lakini pia tunakaribisha washirika wengine tofauti. Kwa hiyo ushirikiano wetu upo kwenye kuhamasisha zaidi, na itakapofikia wakati wa kwenda kugawa hizi taulo za kike pia tutakuwa pamoja na Flaviana Matata Foundation.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.